Ujambo mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa kipindi hiki cha Afya Yetu kupitia channel yetu hii ya Afya Yetu. Karibu tena, nikukaribisha kwenye kipindi hiki, kipindi ambacho kimejaa elimu, kipindi chenye manufaa. Ni kuombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu hizi, uweze kusubscribe, lakini pia unaweza ukatupia maoni yako. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Karibu tena tuzungumze masuala ya afya. Mada yetu ya leo inasema hii ndiyo sababu ya wataalamu wa afya kusisitiza matumizi ya tango au matumizi ya tango sahihi katika maisha ya mwanadamu. Nikuombe twende sambamba ili kwamba uweze kujifunza mengi yatakayoweza kusaidia hasa wewe na familia yako kama ambavyo yamenisaidia mimi na familia yangu na watu wengine wengi kwa ujumla. Twende pamoja ili kwamba uweze kuwa mmoja kati ya wale ambao wanaonufaika na elimu hii. Moja kwa moja bila kupotezea muda, bila kupoteza MB zako, nataka nizungumzie kwa habari ya tango. Wote tunafahamu ya kwamba tango ni tunda ambalo linapendwa na watu wachache zaidi. Hii ni kwa sababu kabisa kwamba halina ladha tamu kama yalivyo matunda mengine. Na licha ya tunda hili kukosa ladha tamu, limebarikiwa kuwa na maajabu mengi sana katika mwili wa mwanadamu. Sasa katika video yetu hii ya leo tutaangalia faida mbalimbali za utumiaji wa tango katika mwili wa mwanadamu. Jambo la kwanza, tango husaidia kutoa sumu mwilini. Tango lina kiasi kikubwa sana cha maji kilichomo ndani yake ambacho huweza kusaidia kuondoa mawe kwenye figo. Najua jambo hili mpenzi msikilizaji wangu linaweza likakushangaza au likakushtua, lakini niseme tu kwamba tango lina uwezo wa kuondoa mawe kwenye figo. Hivyo basi tunashauriwa au nashauriwa kula matango kwa wingi ili kutoa sumu iliyo katika mwili wako, hususan katika figo zetu, na kusafisha figo na kuikinga figo dhidi ya maradhi mbalimbali yanaweza kuikumba figo. Lakini pia licha ya kuwa na uwezo wa kutakasa figo, tango pia linaweza kusaidia kutibu magonjwa ya ngozi. Tumeona watu wengi sana wakihangaika na tiba mbalimbali juu ya ngozi zao, lakini hatimaye wakajikuta kwamba tiba hazijawasaidia. Leo nitazungumza au nitakufundisha namna ambavyo tango linaweza kukusaidia kutengeneza au kuponya ngozi yako na ukaendelea kuonekana mrembo, mtu ambaye si wa kawaida. Niseme tu kwamba licha ya kwamba tango linaweza kusaidia kutibu magonjwa ya ngozi, lakini pia yapo magonjwa mbalimbali ya ngozi ambayo humpata binadamu kama vile mwasho katika ngozi, chunusi na vipele. Sasa vyote hivi vinaweza kutibika kwa kula tango ama kulisaga na kunywa juisi yake. Lakini pia vile vile mtu mwenye matatizo haya ya ngozi hupaswa kulipaka tango katika ngozi yake sehemu ambayo ina shida kwa kulikatakata vipande vidogo vidogo na kisha kuvitumia kusugua sehemu yenye shida hiyo. Sasa na ikumbuke kwamba tango hili au matango hayo hutumika katika urembo wa ngozi pia. Tango mara nyingi hutumiwa na wanawake au wadada kwa ajili ya urembo kwa ngozi zao kwa kukatakata vipande kisha kuvitumia kusugua katika nyuso zao na sehemu nyingine za miili yao. Au wengine husaga na kutumia juisi yake kwa kunawa nyuso zao na mwili kwa ujumla. Kwa hiyo kwa wale wanaohitaji urembo wa ngozi zao, naweza nikashauri kwamba kwa kutumia tango asilia na sio kemikali ambazo zinaweza kuwaletea shida katika miili yao, niseme tu kwamba tango ni tunda sahihi ambalo linaweza kuponya chunusi zao na kuwafanya kuonekana ngozi zao pia ya kwamba ziko laini. Lakini pia tango linaweza kusaidia kusafisha na kutibu magonjwa kwenye utumbo mwembamba. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ifahamike tu kwamba mwanadamu anakuwa na aina mbili za utumbo. Tuna utumbo mwembamba, lakini pia mwanadamu anakuwa na utumbo mpana. Sasa husaidia kusafisha pia na kutibu magonjwa kwenye huo utumbo ambao tumezungumzia. Kama nilivyokwisha kusema kwamba tango zina kiwango kikubwa cha maji, hivyo hufanya kazi ya kusafisha na kutibu utumbo mwembamba kutokana na virutubisho vyake. Sasa hivyo ni vyema kutumia tango kwa wingi na sio mpaka tuugue, lakini kutumia ndipo uweze kutumia matango. Ukijenga mazoea ya kutafuna au kula matango, utakuwa umetengeneza kiwango kikubwa cha kuweza kujikinga na maradhi mbalimbali, kwani tunasema siku zote kinga ni bora zaidi kuliko tiba, ingawa pia tunasema maumivu yakizidi muone daktari. Sasa tango husaidia kuzuia na kutibu magonjwa ya aina nyingi. Tango inaweza kutibu pia ugonjwa wa ini na figo. Yapo magonjwa mbalimbali ambayo huweza kumshambulia au kushambulia figo na ini, wote tunafahamu hivyo. Hivyo ulaji wa tango husaidia kutibu magonjwa hayo, lakini pia kwa asiyeumwa huwa kinga yake. Yaani kwa mtu anayekula tango au kunywa juisi yake hujikinga na maambukizi dhidi ya magonjwa hayo. Hivyo basi niseme tu itoshe kusema kwamba ni vyema kutumia tango kwa wingi ili uweze kujikinga na maradhi mbalimbali. Hata hivyo matango yanapatikana kwa wingi jamani, tena kwa bei rahisi kabisa. Yaani hata ukiwa na shilingi 200 unaweza kupata tango. Mpenzi msikilizaji wangu, tango husaidia kuzuia na kutibu ugonjwa wa kisukari. Kwa watu wenye tatizo la kisukari wanashauriwa kula matango kwa wingi au hata kutengeneza juisi yake na kuinywa. Hii itawasaidia au itakusaidia kutibu tatizo lako la kisukari, lakini vile vile ni kinga. Hivyo basi ukitumia kwa wingi itakukinga dhidi ya maradhi ya kisukari na maradhi mengine mbalimbali. Mpenzi msikilizaji wangu, utumiaji wa tango unaweza kusaidia wewe kuimarisha mambo kadha wa kadha ambayo tumeyataja hapo awali. Tumesema kwamba tango inaweza kusaidia kutoa sumu mwilini, lakini pia nikasema kwamba tango hiyo hiyo inaweza kutoa sumu katika figo zetu, lakini pia inaweza kusafisha au ina kiwango kikubwa cha uwezo wa kusafisha figo na kukinga figo dhidi ya maradhi mbalimbali yanayoweza kuikumba figo. Lakini pia mpenzi msikilizaji wangu, ifahamike kwamba nimesema kwamba matango hayo yanaweza kumsaidia kutibu magonjwa ya ngozi. Magonjwa ya ngozi, magonjwa mbalimbali ya ngozi ambayo yampata binadamu kama vile muwasho katika ngozi, kama vile chunusi na vipele na mambo mengine ambayo yanayofanana kama hayo. Lakini pia tumesema kwamba matango hutumika katika urembo wa ngozi. Urembo wa ngozi. Wakati mwingine unaweza kukutana na mwanadada ambaye kweli anaonekana amejilemba vizuri, lakini ukiangalia muonekano wake wa ngozi ni kama amevaa ngozi ya mamba, ngozi ya kenge. Lakini kutumia matango basi utaweza kutengeneza muonekano mzuri kabisa bila kutumia kemikali. Utajikuta kwamba ngozi yako ni nyororo, lakini pia inang'aa. Tango mara nyingi nimesema hutumiwa na wanawake au wadada kwa ajili ya urembo wa ngozi zao kwa kukatakata vipande na kisha kuvitumia kusugua katika nyuso zao. Sasa sijui kama hilo mpenzi msikilizaji wangu huwa unalifahamu au ulikuwa unalifahamu. Lakini pia tumesema kwamba tango husaidia kusafisha na kutibu magonjwa kwenye utumbo mwembamba. Nikasema kwamba mwanadamu anakuwa na utumbo wa aina mbili, utumbo mpana na utumbo mwembamba. Kwa hiyo huu utumbo mwembamba huu Unaweza kusafishwa baada ya mtu kutafuna au baada ya mtu kula matango. Na kama ambavyo nimesema hapo mwanzo kwamba matango hufanya kazi ya kusafisha na kutibu utumbo mwembamba, lakini pia tango nikasema husaidia kuzuia na kutibu magonjwa ya ini na figo. Nikasema kwamba yapo magonjwa mbalimbali ambayo huweza kumshambulia au yanaweza kushambulia figo pamoja na ini. Nikasema hivyo ulaji wa tango utakusaidia sana kutibu magonjwa hayo, lakini pia kwa ambaye hana magonjwa hayo au hana maradhi hayo, basi ulaji wa matango unaweza ukafanyika kuwa kinga ya yeye kutokupata maradhi hayo au magonjwa hayo. Lakini kasema pia tango husaidia kuzuia na kutibu ugonjwa wa kisukari. Sasa nikasema kwamba kwa watu wenye tatizo la kisukari nimewashauri kula matango kwa wingi au hata kutengeneza juisi yake na kuinywa. Nikasema kwamba hii itaweza kuwasaidia au kusaidia kutibu tatizo lako la kisukari, vile vile itakuwa ni kinga. Hivyo basi ukitumia kwa wingi itakukinga dhidi ya maradhi ya kisukari na maradhi mengine mbalimbali. Mpenzi msikilizaji wangu, nikuombe uweze kusubscribe, lakini pia unaweza ukaweka maoni yako hapo chini. Ni kitu gani ambacho unahitaji tuzungumzie? Ni jambo gani ambalo ungependa kupata ushauri wake? Ni jambo gani ambalo limekutatiza la kiafya? Weka maoni yako, unaweza uka subscribe, ikiwezekana weka nambari yako ya simu, na sisi pia tutakuja kuchukua namba yako ya simu, tutakupigia moja kwa moja, tutajitambulisha kwamba tumetokea channel ya Afya Yetu. Ikumbuke kwamba kituo cha Afya Yetu au famasi yetu ni kituo ambacho kiko na wataalamu wa afya ambao wako tayari kukupa ushauri ndani ya siku 7 za wiki, ndani ya masaa 24 ya siku. Karibu sana, endelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali ambavyo vinavyokuja kupitia chaneli hii ya Afya Yetu. Mungu akupe afya tele, Mwenyezi Mungu akupe uzima. Endelea kufurahia vipindi vyetu. Karibu tena, tuonane wakati mwingine kwa ajili ya somo jingine ambalo litakuwa ni zuri zaidi ya hili ambalo nitakuwa nikielezea mimi pamoja na wenzangu ambao tunakuwa nao kwenye chaneli hii ya Pharmacy Yetu. Uwe na siku njema. Asante.